Serikali yetu inajivunia kwa uwepo wenu wana sekta binafsi, lakini tunajivunia kwamba sekta binafsi Tanzania sasa imeanza kuwa na nguvu ya kutosha kuifanya taifa hili kuwa uwezo mkubwa. Nalitamka hili kwa sababu ya mfano uliotamkwa hapa wa kampuni ya Tanzania kununua hisa, lakini kununua viwanda, kununua biashara nje ya nchi, ikiwemo na kampuni iliyonunua saruji, kampuni ya saruji kule nchini Kenya. Hongera sana wana Bumbuli. Kwa tunahitaji kuwa na sekta binafsi kama hii ambayo inaendelea kutuunga mkono serikali katika kufanya uwekezaji unaoleta majibu ya baadhi ya changamoto kama vile ajira tena za uhakika na kupata mapato ya serikali. Serikali yetu imechukua hatua mbalimbali za kuwezesha na kukuza sekta binafsi na uwekezaji wake. Hatua hizo ni pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara kwa kufanya marekebisho katika sera na sheria za biashara ili kuondoa vikwazo vinavyowakabili wafanyabiashara na wawekezaji wetu. Hatua hizi zimejumuisha maboresho yanayofanywa katika usajili wa biashara zenyewe, kupunguza urasimu na kuongeza uwazi. Lakini mbili, tunatoa fursa za uwekezaji kwa kutangaza fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali kama ambavyo nimezitaja awali: kilimo, nishati, miundombinu, utalii na viwanda na sekta zote ambazo unaona zinafaa. Hii ni pamoja na kuanzisha maeneo maalum ya uwekezaji EPZ na kutoa vibali vya uwekezaji kwa haraka kwenye maeneo hayo. Tumeimarisha chombo chetu cha TIC cha uwekezaji ili kurahisisha na kuondoa changamoto za wafanyabiashara wanaohitaji kuwekeza. Tumeweza pia kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa uhakika. Na miundombinu hii ni kama vile usafirishaji anga, barabara, reli, kila meli kwenye maziwa yetu yote matatu, Victoria, Tanganyika na Nyasa. Lakini mawasiliano tumeimarisha, maji, nishati, tumeshawasha mtambo wa tatu, kila mtambo unatoa megawati 235 na sasa tumefikia hatua mzuri. Hatua hii inalenga kuimarisha mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kuvutia zaidi wawekezaji wengine na kuvutia uwekezaji zaidi hapa nchini. Lakini pia tunaendeleza rasilimali watu kwa kutoa mafunzo na elimu kwa ufundi ili kukuza ujuzi na wafanyikazi na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika sekta binafsi. Lakini pia mwelekeo wa sasa ni kuhakikisha kuwa elimu ya msingi na sekondari inayotolewa hapa nchini inawajengea vijana wetu uwezo wa kuanzisha na kuendesha biashara wakiwa baada ya kumaliza mafunzo yao. Na hii sasa inatiliwa mkazo mpaka vyuo vikuu, ili wanapomaliza vyuo vikuu kila mmoja awe na uwezo wa kuanzisha biashara ya aina yoyote anayohitaji kuianzisha hapa nchini. Ndugu wana sekta binafsi, viongozi wa sekta binafsi, viongozi wa serikali mlioko hapa na wageni waalikwa, maendeleo tunayoyaona leo hapa nchini kwetu, siri kubwa ni uwepo wa sekta binafsi ambayo inatoa mchango mkubwa kwenye serikali, na tunaamini kwamba mchango huu ukiendelea, taifa hili litaendelea zaidi. Dhamira na maono ya rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha sekta binafsi ili ihusishwe na kuwa mshindani katika kuleta maendeleo makubwa kwa nchi yetu. Na hivyo nitumie nafasi hii kusisitiza mambo machache yafuatayo. Moja, Wizara ya Viwanda, Biashara, Wizara ya Fedha na taasisi zote za serikali zinazohusika katika biashara ziendelee kupokea maoni ya sekta binafsi na kuhakikisha kwamba yanazingatiwa katika marekebisho, iwe ni sera, sheria au kanuni, ili kuwezesha wafanyabiashara kwa kuondolea vikwazo visivyokuwa muhimu, kuondoa urasimu na kuboresha taratibu zote za usajili na uendeshaji wa biashara hapa nchini. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa vibali, leseni vinapatikana kwa haraka na urahisi zaidi.
Mbili, taasisi za elimu na mafunzo ziendelee kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba ujuzi unaotolewa kwa vijana ni ule ambao unahitajika kwenye soko la ajira. Aidha, waajiri wote hakikisheni wafanyakazi waliopo makazini wanapatiwa fursa ya mafunzo wakiwa kazini kwa lengo la kuendeleza ujuzi wao ili kuendana yenu halisi yanayotokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya sayansi na teknolojia na hatimaye kuongeza ufanisi katika kazi. Tatu, wizara zinazohusika, viwanda na biashara, uwekezaji, zihakikishe zinabuni mbinu za kukuza na kusaidia biashara ndogo na za kati. Wekeni mazingira mazuri ya upatikanaji wa mikopo nafuu, mafunzo na ufikiaji wa masoko ili kusaidia biashara hizo kupata faida kwa wale wanaojishughulisha. Biashara hizi ni sehemu muhimu ya kuimarisha sekta binafsi na katika kuchangia pato la taifa letu. Nne, kwa upande wenu taasisi za sekta binafsi Tanzania TPCF, hakikisheni mnaendelea kuimarisha kuratibu sekta binafsi yote kwa ujumla wake. Uratibu uwe mzuri unaorahisisha mambo mengi ikiwemo kuwa na sauti moja, ushirikiano, uhamasishaji, uboreshaji ujuzi na uwezo, uzingatiaji wa mahitaji ya wote katika sera na sheria, na kusimamia masuala ya maadili na utawala kwenye maeneo yenu ya kazi. Ndugu wa upande wa taasisi ya sekta binafsi, naomba nitumie nafasi hii kuwapa fursa nyingine ambayo tunayo kwa sasa nchini. Nchi yetu kwa kushirikiana na Kenya na Uganda na viongozi wetu wakuu wa nchi hizi wamezipatia nchi zetu fursa ya kuandaa mashindano ya soka Kombe la Mataifa ya Afrika yatakayofanyika mwaka 2027 kwenye nchi zetu hizi tatu. Mashindano haya yaliyoridhiwa na viongozi wetu, pamoja na kwamba kutakuwa na shughuli za kimichezo, lakini inafungua fursa ya biashara kwenu wana private sector. Mashindano haya makubwa zaidi katika bara la Afrika yatafanyika hapa nchini kwetu Kenya na Uganda, na sasa kila nchi inajitahidi kuhakikisha kwamba inavutia vilabu vingi vije kucheza kwenye nchi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake inaendelea na mkakati wa kufanya maboresho ya miundombinu yote inayowezesha kupokea timu nyingi hapa Tanzania kwa lengo la kuwezesha sekta binafsi ziweze kufanya biashara katika kipindi chote cha mashindano. Kwa sasa tunajenga viwanja vipya vya mpira wa miguu Arusha na Dodoma. Tunakarabati viwanja Benjamin Mkapa, Uhuru, Kirumba na Majimaji Songea. Tumeumarisha uwanja wa Amani Stadium na tunajenga uwanja mpya eneo la Bumba kule ambako Bakhresa amewekeza, mzee Bakhresa. Tunajenga uwanja mwingine wa mpira kule Zanzibar. Lengo ni kuvutia mechi nyingi zipangwe Tanzania. Mechi nyingi zikipangwa Tanzania, maanake tutapata timu nyingi zitacheza Tanzania, na timu nyingi zikija hapa itakuwa na makundi makubwa ya wachezaji na wageni kuja Tanzania. Sasa private sector, hiyo ni fursa kwenu, kila mmoja kuona mahali ambako anaweza kufanya biashara kwa ukaribu. Tunahitaji kuwa na hoteli nyingi za kutosha, maeneo ya chakula mengi ya kutosha, vyombo vya usafirishaji vingi vya kutosha, lakini pia Maeneo ya burudani mengi ya kutosha. Nitoe wito kwenu private sector, nenda kuwekeza kwenye maeneo haya ili tuimarishe mkakati wetu wa serikali wa kupata michezo mingi na timu nyingi nchini Tanzania ziweze kuishi hapa Tanzania. Private sector, kwa mchango mkubwa mlionao, mashindano haya ambayo ni makubwa zaidi barani Afrika, toa nafasi kwenu wadau, haswa private sector, kwa maana wafanyabiashara na wajasiriamali, kutumia nafasi hiyo kuwekeza katika maeneo mbalimbali katika kutoa huduma za kibiashara ambazo tuna uhakika nikiwa. Ndugu wana private sector hapa nchini, kutoka mwaka huu mpaka 2027 tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuandaa miundombinu hiyo. Eneo la pili ambalo ni fursa kwenu wana private sector, nchi yetu iko kwenye kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia ni umeme, gesi na makaa ya mawe yanayotoa mkaa wa kupikia. Nishati hizi safi za kupikia tunaelekea sasa kuiondoa kwenye matumizi nishati chafu ambayo ni kuni na mkaa unaotokana na kukata miti ambao pia unaharibu mazingira na vyanzo vya maji. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha kampeni hii ndani ya nchi, ameenda nje ya nchi barani Afrika, na sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa hamasa ya matumizi ya nishati safi barani Afrika. Tumeanza kuona mialiko ya nchi mbalimbali duniani akiwa anakwenda kutoa hamasa ya matumizi ya nishati safi. Sisi kama Tanzania na kwa upande wetu serikali tumeanza na kampeni ya kuondokana matumizi ya nishati chafu, kuni na mkaa unaotokana na miti. Tumeanza kutoa maelekezo kwa taasisi zote zinazotumia chakula kwa watu kuanzia 20 wabadilishe teknolojia hiyo na badala yake watumie nishati safi, gesi, umeme au makaa ya mawe iliyotengeneza mkaa wa kupikia. Na hii inahusu taasisi za elimu zote za sekta binafsi na serikali, majeshi na kila ambako pana wanaofanya biashara kutoa huduma ya chakula kwenye makundi mbalimbali, kwenye harusi, hata waliotoa chakula hapa wabadilike sasa, watumie gesi na umeme katika kuandaa chakula chake. Hii inatoa fursa kwenu binafsi kupanua wigo wa biashara ya gesi mpaka vitongojini. Inatanua wigo wa kufanya biashara ya majiko ya umeme mpaka vijijini, kwa sababu tayari pia tumeanza kupikia kutoka kuni na mkaa kwenda majiko ya gesi pamoja na umeme. Peleka mawakala mpaka vijijini wanaouza mitungi ya gesi ili wananchi waanze kubadilika mmoja mmoja, na huku kampeni ikiwa inaendelea. Kampeni hii itafanikiwa kama private sector mtatuunga mkono kikamilifu. Mwisho, nyinyi ni Watanzania na hata wale ambao sio Watanzania, mwaka huu 2024 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi za mitaa na vijiji kwenye maeneo yetu. Wewe unayo haki ya kuomba uongozi kwenye nafasi unayoitaka. Wewe unayo haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi kwenye mtaa ulipo. Uchaguzi ni mwezi wa 11. Kila mmoja Tunatoa wito ajitokeze kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi unayemtaka. Kazi ya awali ya maboresho ya daftari la mpiga kura imeanza, na maboresho haya yanawahusu wafuatao. Moja, kwa wale wote ambao kwa mara mwisho tulipoandikisha walikuwa hawana sifa ya umri wa kujiandikisha kwa wapiga kura na nane. Baada ya hapo tayari wameshafika miaka 18, wamevuka na watafikia miaka 18 mpaka siku moja kabla ya kupiga kura. Kama wapo wakajiandikishe kwenye zoezi la maboresho ya daftari la kupiga kura. Mbili, ni kwa wale ambao wamebadilisha makazi. Ulikuwa mkoani Tanga, leo uko Dar es Salaam na utapiga kura hapa Dar es Salaam. Nenda kabadilishe kituo, waambie mimi niko Dar es Salaam na nitapiga kura hapa Dar es Salaam, na jiandikishe hapa Dar es Salaam. Tatu, zoezi ambalo litafanywa ni kuondoa majina ya wale wote ambao hawana sifa ambao walikuwa wamejiandikisha, ni pamoja na waliotangulia mbele za haki na wale ambao waliingia wakajiandikisha wakiwa hawana sifa ya Utanzania. Hawa majina yao tunayaondoa. Niliona nitamke haya maneno mambo makuu mawili, AFCON pamoja na nishati safi kwa sababu inawahusu, lakini la tatu la uchaguzi linawahusu zaidi. Baada ya kuwa nimeeleza haya, nirudie tena kuipongeza private sector Tanzania kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tumeona maendeleo makubwa nchini, na mimi ambaye nimekuwa nashuhudia private sector toka mlipoanza mpaka leo, hakika leo mko mbali sana, jipongezeni. Nilikuwa nateta na Mheshimiwa Mwenyekiti, President wa TPSF. Nimemuona akiwa kiongozi kwa muda mrefu, kumbe wakati ule alikuwa tu yuko kwenye TATOA, na baadaye kajiunga akawa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti, na ananiambia anamaliza muda. Ili kuingia inakuwaje? Tuna katiba ya miaka miwili miwili, baada ya miaka miwili alafu naongeza miaka miwili mingine, naye anamaliza mwaka huu, mwaka 2024, tukiwa tunasherehekea miaka 25 kwa mafanikio makubwa sana private sector. Jipigieni makofi private sector. Mimi ni washauri, miaka miwili miwili haitoshi kuongoza private sector. Kwa maendeleo haya ninayoyaona, kushika uongozi, kufanya maboresho na kufikia hatua mzuri, miaka miwili ni michache mno. Ongeza miaka. Labda kama kila mmoja ana tamaa ya kuwa kiongozi, na mimi najua wafanyabiashara hamna tamaa nyie ya uongozi. Weka miaka minne mitano, ili ukiingia madarakani uweze kuiona, kujifunza na kufanya maboresho katika kipindi chako cha mwisho. Unaona hatua uliyoifanyia kazi na tathmini unaweza kuifanyia kazi. Badilisheni katiba yenu, huo kama ushauri, uweke muda mrefu zaidi, fanya kazi vizuri. Nasema hili kwa sababu najua private sector Tanzania imeanza mbali kwa uchanga wake, imeendelea kujifunza kila hatua. Miongoni mwa jambo ambalo mnatakiwa kujifunza ni mabadiliko ya muda wa uongozi ili mfanye vizuri zaidi. Private sector oye! Private sector oye! Sisemi hili ili kumpigia debe Banda Mgaula, wala wanakoanza muda mrefu zaidi wa kuwa viongozi na kuifanya private sector iweze kuleta maslahi mapana zaidi kwa taifa letu. Na kupitia kongamano hili na maadhimisho haya na wiki hii, nilieleza hapa na nimeelezwa kwamba tutapata nafasi ya kutafakari, lakini kupitia mafanikio yenu na changamoto zenu, lakini pia Na kuitamka kuanza kwa wiki hii ya private sector Tanzania kwa mwaka huu wa 2024 na kwamba shughuli hii imefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Wanasekta rasmi, naomba tusimame tafadhali, tumpigie makofi mengi mengi sana mgeni wetu rasmi. Na wakati huo meza kuu, naomba niwakaribishe mjiunge na mheshimiwa katika eneo la uzinduzi tafadhali, the high table, naomba mjiunge naye tafadhali. Mabibi na mabwana, baada ya hotuba hiyo yenye ukina, yenye ushauri mzuri pia vile vile maelekezo bora kabisa, naomba tupige makofi mengi sana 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 na muitikie pamoja nami, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kabisa. Karibuni sana, mketi mshuhudie sasa tukio la uzinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante kwa kusimama mbele ya kitufe hicho. Please take your seats. Na umezungukwa hapo na meza kuu, na naomba tafadhali nimwongeze balozi wa EU. Your Excellency, please join us. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitabu utakachozindua kimedhaminiwa na Umoja wa Ulaya. Please be part of the picture. We're very proud of welcome you to the picture. Na bwana, tupo tayari kuhesabu. Tungependa kuhesabu kuanzia 25, lakini tutaanza kuanzia 5. Naomba tuangalie screen zetu. Je, tupo tayari kuzindua ripoti yetu? Haya basi, sequence inaanza. Mheshimiwa, utabonyeza tukifika 0. Tupo tayari? Tuangalie screen zetu, tuhesabu kwa pamoja wote kwa sauti ya pamoja, sauti ya sekta binafsi. Tuanze moja kwa moja basi countdown yetu kuelekea uzinduzi.
5, 4,
4,
2,
1. Mheshimiwa, bonyeza kitufe tafadhali. Kibonyeze kitufe. Kama mnavyoona, kigeuka kuangalia nyuma, screen kubwa. Hiyo ndio cover ya ripoti yetu. Kwa Kiingereza imeandikwa "The Report of the Contribution of the Private Sector to the Tanzania Economy between the years 1992 2023." Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuletea ripoti hiyo hapo jukwani, tunaita physical copy, nakala maalum ambayo tunakuletea sasa jukwani, na tutakuomba uwakabidhi baadhi katika jukwaa hilo pamoja nawe. Asante Mheshimiwa Jenista kwa kuelekeza tuje eneo la katikati. Binti yetu, naomba uje na nakala ya kwanza ambayo tutakukabidhi wewe Mheshimiwa Jenista Mhagama. Tafadhali. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, naomba upokee nakala hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu upokee nakala inayofuata. Naomba tuzilete haraka kidogo, na baada ya tukio hili tutawakaribisha mrejee katika meza kuu, mketi tushuhudie utoaji wa tuzo na tuzo maalum za heshima kwa viongozi. Mheshimiwa Exaud Kigahe, Naibu Waziri Viwanda na Biashara, naomba upokee tafadhali nakala hii. Na kwa upande wa wadhamini wetu uliye katika meza kuu, naomba tafadhali Haidharal Hussein Gulamali, on behalf of the private sector, kwa niaba ya wenzako katika biashara, katika sekta binafsi, nashukuru sana. Na nakala itakayofuata nitakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uipokee wewe, na tusimame pamoja tukiwa tumeishika nakala mbele. Safi, asante kwa kuipokea Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tuionyeshe sasa kwa Watanzania. Ripoti hii tumeizindua leo, mabibi na mabwana, naomba tupige makofi mengi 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 sana na fash fash tafadhali ziweze kuruka.
Yao na meza zao ili tuendelee na sehemu ya pili yenye msisimko mkubwa sana. Mabibi na mabwana mliopo ndani ya ukumbi na mnaotuangalia moja kwa moja mubashara kupitia luninga, tupige makofi mengi sana tunapowashusha viongozi wetu. Asanteni sana kwa kushiriki katika tukio hili, na bila shaka kila mmoja wenu anaweza akapata nafasi ya kurejea katika jukwaa hili kwa kipengele kinachofuata. Mabibi na mabwana. Haya, hizo fash fash tutaziweka hapo baadaye kidogo. Nadhani zimepata joto. Mheshimiwa mgeni rasmi, naelekezwa kwamba nikukaribishe tutoe tuzo zako sasa jukwani. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, naomba nikuinue katika meza kuu nikukaribishe katika jukwaa hili ili uweze kutoa tuzo kwa kwanza wadhamini wetu wa Platinum Sponsors, pili Gold Sponsors, kisha TPSF Chairpersons, na wengi katika listi hii wameshatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu, watakuwa na uwakilishi. Our platinum sponsors, HMH Gulamali, please. Next will be Trademark Africa, and third, Amsons Group. Naomba tupige makofi mwakilishi wa tusubiri kwa pembeni ya ngazi, just to the side of the stairs, please wait. Tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba niwalete mbele wawakilishi wa Amsons please, na tuwapigie makofi mengi sana. Baada ya Amsons, naomba niwakaribishe Gulamali. Naomba tupeleke jukwani hivi sasa tuzo ya HMH Gulamali. Tafadhali tuwapigie makofi Amsons Group. Hongereni sana. Trademark Africa ndio tuzo yetu ya tatu ya Platinum Sponsors. Trademark Africa, please stand by. Tukipata nafasi ya kuja kupokea tuzo hii, tujipange vizuri. Hii itakuwa ndio picha maalum ya usiku wa leo. Hongereni sana HMH Gulamali. Asanteni sana. Trademark Africa, naomba niwakaribishe. Kisha Gold Sponsors, naomba niwaandae kabisa. Gold Sponsors.
Africa Franchising Accelerator Program, AFRAP. Please naomba msimame mmoja au wawakilishi kadhaa muweze kwenda pembeni. Naomba wa Gulamali, naomba tumpe nafasi mheshimiwa aweze kutoa tuzo kwa Trademark Africa. Tafadhali sana. Asanteni sana kwa muda wenu jukwani. Trademark Africa. Bravo Agricom, please naomba msogee mbele. Wawakilishi wa Africa Franchising Accelerator Program mpo? Pandeni jukwani tafadhali. Africa Franchising Accelerator Program. Kisha kwa pamoja Bravo na Agricom. Tuwapigie makofi. AFRAP, karibuni mbele tafadhali, mjipange vizuri kwa picha yenu na mpokee tuzo yenu. Tunawapatia sasa hivi Africa Franchising Accelerator Program, AFRAP. Kutoka Bravo na Agricom, naomba mwakilishi mmoja aje mbele tafadhali. Bravo na Agricom. Anayefuata ni SAS Logistics Limited, mwakilishi wa SAS Logistics Limited. Mheshimiwa, sijamuona mwakilishi wa Bravo wala Agricom akipanda. SAS Logistics Limited, tafadhali. Anakuja, naomba tumpe nafasi. Karibu sana, karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo zitakazofuata wakati mwakilishi wa SAS Logistics Limited anapanda juu ni tuzo za heshima sana. Zinaanzia mwaka 1998 hadi 2024. Na naomba tafadhali sana mzee wetu mzee Arnold Kileo, TPSF chairperson kati ya mwaka 98 hadi 2002 tuweze kumkaribisha katika jukwaa hili. Nafahamu ni mtu mzima sana hivi sasa, na kwa makofi ya heshima naomba tumlete mbele tafadhali. Ama mwakilishi tafadhali mmoja, naomba uje hima. Kisha ndugu Lois Akaro, naomba nikukaribishe jukwani hapa tafadhali. Wewe ulikuwa ni CEO wakati wa ndugu wa marehemu Elvis Musiba kati ya 2003 na 2008. Naomba nawe tukukaribishe katika jukwaa hili. Na kama mnavyoona ni mtu mzima sana, najua atakuja taratibu, na kama mwakilishi pia wa Arnold Kileo hakuwepo, mzee wangu utapokea zote mbili. Wakati huo namkaribisha mwakilishi kutoka familia ya marehemu Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mwenyekiti kati ya mwaka 2013 na 2018. Naomba tuwapigie makofi wote hawa tafadhali, in absentia. Naomba pia mwakilishi wa mwenyekiti aliyepita ndugu Salum Shamte kati ya mwaka 2019 hadi 2020, tupige makofi mengi sana. Mwakilishi, naomba nawe tukuweke karibu ya jukwaa hili uweze kupokea tuzo hii ya heshima sana kwa viongozi wetu waliopita wa TPSF. Na mwisho kabisa, Bi Angelina Ngalula, bado uko strong miguuni mwako, nimekuja una dance kabisa hapa mbele, utapokea tuzo hii. Naomba nguvu ya makofi kwa wazee wetu waliotuongoza vyema. Tafadhali, nguvu nyingi sana. Karibu sana katika jukwaa hili. Hii ni tuzo ya heshima sana. Mama Angelina Ngalula, naomba nikulete hapa mbele tafadhali nawe.
Viongozi wetu, mwenyekiti wetu Arnold Kileo 98 hadi 2002, marehemu Elvis Musiba 2003 hadi 2008. Naomba Mama Esther Mkwizu, naomba ujiunge nasi katika jukwaa hili tafadhali. Uliongoza kati ya 2008 na 2013. Naomba tupige makofi mengi sana tunapomleta katika jukwaa hili. Viongozi wetu wote wazee sasa nitawaleta katika jukwaa hili walio hai na ambao wanawakilisha. Tupate picha ya pamoja. Hii itakuwa ni picha ya kipekee sana. Mama yetu naomba tumpokee tafadhali na tumpigie makofi mengi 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 sana. Kwa vile hizi ndio zitakuwa tuzo za mwisho ambazo mheshimiwa atatoa usiku wa leo. Basi ngoja niwape heshima wazee wetu, viongozi wetu, wa kuwaleta wote katika jukwaa hili wapate picha pamoja naye. Naomba tuzo yake Mama Esther Mkwizu tafadhali iweze kumfikia. Naomba tuzo ya Bi Angelina Ngalula tafadhali. Angelina Ngalula ije mbele. Mama Mkwizu usiende mbali, sogea tu pembeni kidogo. Mama Angelina Ngalula apokee tuzo yake. Wazee wangu naomba niwasogeze karibu kidogo na hiyo picha. Naomba niwape picha maalum na Mheshimiwa Waziri Mkuu, itakuwa ndio picha kuu katika utoaji wa tuzo zake usiku wa leo. Naomba tafadhali Mama Mkwizu, Mama Angelina Ngalula msogee wakati tunamleta mzee wetu karibu. Picha maalum. Kwa vile tulipofikia hapa, mafanikio yetu yote, changamoto tunazozipitia, tunazozitatua kwa umoja na kwa pamoja, kwa nguvu ya pamoja, sekta binafsi. Ndani ya miaka 25, picha hii hapa ni sehemu tu ya picha ya umahiri wa viongozi waliopita, na ndio maana tukamkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu mgeni wetu rasmi nafasi ya kutoa tuzo hizi. Naomba tupige makofi mengi sana mabibi na mabwana, na naomba tuwaombee waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu, awaweke mahali pema sana peponi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hapo tumekamilisha sehemu inayokuhusu. Tunakupongeza na tunakushukuru sana. Naelekezwa kwamba ingekuwa ni vyema tupige picha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaleta viti haraka haraka. Meza kuu, naomba tuje tujiunge katika jukwaa kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mama Jenista Mhagama, Mheshimiwa Exaud Kigahe, kaka yangu Raphael, tafadhali karibu. Ndugu yetu ndugu Gulamali, naomba uje tafadhali. Naomba members of the board, member wa bodi, naomba muanze kujiongea kuja katika jukwaa upande wangu tafadhali. Picha yetu ya kwanza itakuwa pamoja na nyinyi, na naomba msubiri chini ya ngazi. Asante sana. Kama wazee wetu wameshafanikiwa kupata picha, basi naomba tuwasaidie Kuwaongoza kuwashusha, niweze kuwakaribisha memba wa bodi, CEOs, tafadhali waliopita, naomba nanyi mjiunge nyuma ya members of the board, CEO mliopita. Na katika listi yetu wapo wale ambao walikuwa ni interim tu, lakini kwa wale ambao kwa hivi sasa, asanteni sana, nashukuru. Naweza tukaongeza sasa. Karibuni members of the board. Nadhani hapo kuna heshima katika picha hii na wazee wetu wakiwepo, wazee wetu wastaafu. CEOs, naomba tuanze kujongea juu, hata juu ya jukwaa kwa upande wangu itakuwa ni salama. Naona wazee wangu mkisogelea karibu zaidi itakuwa ni vizuri. Wadhamini wetu, ndugu zetu wetu wa Gulamali amekuwepo mbele, naomba na platinum sponsors wengine Trademark Africa, naomba mje mbele na Amsons na wadhamini wetu wengine wote, all our sponsors, let's join together in the third picture, kwenye picha ya tatu. Board members, napewa indication kwamba tumepata picha nzuri, naomba tutokee upande wa kulia tafadhali, tutokee upande wa kulia. CEOs, karibuni wazee wetu na hongereni sana kwa kazi mlioifanya katika miaka iliyopita. All our sponsors, all our sponsors, please hold. Asanteni sana wazee wetu, sponsors wetu, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa serikali, naomba niwajumuishe katika picha. Naomba tafadhali karibuni jukwaa. Mheshimiwa mbunge, naomba tafadhali niwakaribishe katika picha baada ya sponsors. Please, naomba katika meza hii. Our development partners, please stand by for the fifth shot. Waheshimiwa katika meza kuu hii, Mheshimiwa Mwenda, karibu sana. Profesa Janabi, karibuni katika picha hii. Ni viongozi waandamizi. Naomba niwakaribishe mpande ngazi tayari. Asanteni sana viongozi, please exit right. Thank you. Karibuni sana viongozi wetu wa serikali na taasisi zake. Our development partners, tafadhali naomba tupige picha. Secretariat, the secretariat, please line up for the final shot tonight with the Prime Minister. Naomba kamati kuu, please come up the stairs.